Mchezo dakika 90 zimemalizika, licha ya kuwa na mechi nzuri umepoteza bao 2-0. Tueleze mechi ilikuwaje?
Kwa jambo la kumshukuru Mungu, mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba kama ulivyosema mechi imekuwa nzuri, lakini tumepoteza mchezo kama mechi iliyopita ya Azam. Kikubwa ni kwamba vijana wangu bado wanaendelea kufanya vizuri kwa sababu game kila mmoja anajionea jinsi ya Fountain Gate ina perform ndani ya pitch. So na imani kwamba mechi zinazokuja tutafanya vizuri kwa sababu bado na imani kwamba Fountain Gate haitoshuka daraja. Fountain Gate itabaki tena msimu ujao.
Shida nini mwalimu? Una control mechi lakini dakika 90 matokeo yanakuwa hayapo upande wako.
Mimi kusema pengine ni umakini, concentration. Sometimes unapokuwa hauko makini, nadhani umeona wenzetu hawakupata nafasi nyingi, lakini nafasi ambazo wamepata mbili, tatu, nne hapa wameweza kutumia mbili, lakini sisi tumepata nafasi hatuweza kutumia vizuri. So nadhani bado tunaweza kupambana nalo hilo, kwamba mwisho wa siku vijana wanaweza kufanya mambo mazuri.
Fountain Gate kwenye msimamo wa ligi kwa nafasi naiona ni kama hamko sehemu nzuri sana, lakini mwalimu, kwa game ambazo zimebaki, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unaendelea kupata pointi ili usiende kwenye sehemu ya playoff au kuweza kuondoka kwenye ligi?
Swala kutoka sehemu nzuri au kwa sehemu nzuri, timu nyingi bado hazijawa sawa. Sio Fountain Gate tu. Hata timu na timu ambazo zilikuwa na pointi 13, 16, tumewakuta walikuwa na pointi 25. Kwa hiyo tuko kama kawaida, timu zote hazijawa sehemu salama, sio Fountain Gate. Kwa hiyo kila mmoja anapambana ku make sure kwamba anatoka chini kwenda juu. Kama nilivyosema, watu msimu ujao tena wataendelea kuiona Fountain Gate hapa Arusha.
Mwalimu Minziro, tumalizie. Umekuwa ni mwalimu ambaye mara nyingi ukipewa timu hata kama iko chini inafanya vizuri na inaendelea kusalia kwenye ligi, na tumeona umeendelea kuisaidia Fountain Gate. Kitu gani hasa ambacho kipo kwenye tekniki zako ambazo unazitumia?
Kwanza sisi tunapokwenda kwenye timu kama nilivyosema hapo awali, tunaangalia nini mapungufu yao ndani ya timu. Kwa hiyo baada ya kugundua mapungufu yao unaona wanafanya kazi. Lakini kikubwa ni kwamba ni umoja wetu tulionao, kuanzia uongozi, benchi la ufundi na wananchi wa Arusha ambao tusupport ndio tupate matokeo haya.
Sasa mwalimu, zimesalia mechi chache kumaliza msimu, nafasi hairidhishi kwa namna moja au nyingine. Kipi ambacho pengine wanaarusha sasa watarajie kuelekea michezo iliyosalia?
Zimebaki mechi tatu kwa kila timu. Sasa mechi tatu hizi ndio zitakazotoa majibu kwa kila timu. So tunaingia uwanjani kuhakikisha kwamba make sure kwamba tunapambana do die, kuhakikisha kwamba Fountain Gate msimu ujao tena inabaki.
Juma Bushiri kijana mdogo umeweza kumwamini kwenye mechi kubwa kama hii. Pengine kitu gani ambacho tegemea deliver katika mechi kama hii?
Abushiri nadhani hakuna simfahamu, nadhani amekuwa akifanya vizuri mechi zote karibu, sio kwa mechi kubwa kama hii tu. Mechi zote ambazo amecheza Juma Abushiri, kama umemfuatilia, iwe hapa iwe ugenini, amekuwa katika kiwango bora. Nadhani katika wachezaji sasa hivi Tanzania hii, katika upande wa kwenye wings, nadhani Juma Abushiri ni mmoja mchezaji bora hata kwenye timu ya taifa sasa anastahiki, kwa sababu performance yake na kila mmoja anajionea mwenyewe.
Asante mwalimu.